Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya AL-AQSA Online, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha tena. Tunayo maudhui muhimu sana ambayo inasema matukio na tafsiri yake. Matukio na tafsiri yake. Bila shaka mpenzi mtazamaji, unafahamu duniani kuna matukio mengi sana. Je, unafahamu tafsiri yake ni nini juu ya matukio haya ambayo yanatukia kila kukicha? Historia inaonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani kaleta manabii wengi sana. Na sababu ya kuleta manabii ilikuwa ni pale watu wanapotoka nje ya miongozo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu humleta nabii ili kuwarudisha watu katika mstari wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alituumba ili tumwabudu yeye. Lakini inafika wakati binadamu kwa sababu ya teknolojia ya taaluma kukua na ibilisi kuwachezea, inafika pahala badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu wanageuka kumwabudu binadamu mwenzao, kiumbe mwenzao, kuabudu masanamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa analeta manabii ili kuwarudisha watu katika mstari kwamba jamani, hicho mnachokiabudu hakistahiki kuabudiwa, bali anayestahiki kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni nyie na aliyeumba huyo mnayemwabudu. Ndio kazi ya manabii. Lakini kuna watu ilifika wakati wamefanya maovu ya kupindukia mpaka inafika wakati manabii wakiwakumbusha kwamba jamani, hivi mnavyofanya mnamuudhi Mwenyezi Mungu, Mungu hapendi hivyo, rudini kwenye mstari, mwabuduni Mwenyezi Mungu badala ya kuabudu viumbe. Lakini binadamu ilifika wakati anaamua kumuua kabisa huyo nabii anayemuonya kwa ajili ya maslahi yake ya kumnusuru na moto wa Mwenyezi Mungu. Binadamu alipofikia hatua hiyo, Mwenyezi Mungu alikuwa anaamua kuangamiza kabisa. Ukisoma historia katika vitabu vilivyotangulia, kuna watu huko waliotangulia kabla yetu walishaangamizwa. Mfano watu wa Nabii Nuhu, wako watu ambao aliwaangamiza wale kwa gharika ya maji. Mvua ilinyesha kwa siku 40, watu waliangamizwa, walimezwa na maji. Kwa sababu gani? Wamewaasi Mwenyezi Mungu, wakionywa hawasikii, badala yake wanatafuta na kumuua kabisa huyo nabii. Wako watu ambao Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kwa upepo. Muhimu, Mungu ameleta manabii wengi, lengo ni kuwaonya watu warudi katika mstari, wasimkosee Mwenyezi Mungu. Wanapokuwa hawasikii, jeuri imezidi, basi Mwenyezi Mungu alikuwa anafanyaje? Anawaangamiza kwa adhabu anayoitaka yeye. Baada ya kuja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad ndio nabii wa mwisho. Iko hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba Mwenyezi Mungu, wenzenu waliotangulia huko walikuwa wakimkosea Mwenyezi Mungu, wakionya msifanye hivi, hawasikii, msifanye, hawasikii. Mungu alikuwa anawaadhibu kwa adhabu anayoitaka, anapoteza kabisa, afu watu wanaanza tena upya. Sasa Mtume anasema hivi, mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja nilimuomba Mwenyezi Mungu mambo matatu. Jambo la kwanza, asituangamize kama alivyokuwa akiwaangamiza watu waliotangulia kwa sababu ya kuchupa makosa kupitiliza kiasi. Mungu alikubali kwamba hatotuangamiza, atatupa muda mpaka siku ya Kiyama ndio atakuja kutuadhibu siku ya Kiyama kwa makosa tunayoyafanya. Jambo la pili, asituletee adui kutoka nje ya Uislamu akaja kutuangamiza. Mungu akakubali ombi hilo, akamkubalia Mtume. Ombi la tatu, Waislamu wawe kitu kimoja, wasiwe makundi makundi. Mungu alikataa. Kwenye hadithi hii pointi yetu iko wapi? Inawezekana kwa makosa tunayofanya sasa hivi, kama si ile dua ya Mtume swalla salama kwamba Mwenyezi Mungu, naomba watu wangu hawa usiwaangamize wanapofanya makosa wakachupa mipaka, usiwaangamize kama ulivyokuwa ukifanya waliotangulia, naomba uwape muda ili waadhibu siku ya Kiyama. Inawezekana hii yote ni mapenzi ya Mtume swalla salama kwetu, kwamba Mwenyezi Mungu atupe muda, pengine hapa katikati kabla siku ya Kiyama, kabla mauti haujatukuta, pengine tunaweza tukakumbuka tukafanya toba, mwisho Mwenyezi Mungu akatusamehe. Ombi hili Mwenyezi Mungu alilikubali. Lakini kimsingi kuna makosa ambayo tunafanya leo ambayo ilikuwa inastahiki kabisa kuwa tumeshaadhibiwa, kwa sababu kuna makosa ambayo tunayafanya leo, makosa kwa makosa tunayofanya haya, kuna wenzetu walifanya makosa kama hayo walishaadhibiwa wakati huo, kama makosa ya kaumu Lut, watu kujamiana, watu wa jinsia moja. Kuna makosa aina hii ambayo tunayafanya sasa hivi na wenzetu waliotangulia walifanya makosa kama haya, Mungu aliwaangamiza. Sasa kwa dua hii ya Mtume salama inawezekana ndio sababu ya kuendelea kusurvive, Mungu hatuadhibu. Lakini kuto kutuadhibu, basi Mwenyezi Mungu maana yake maadamu alishamkubalia mtume wake kwamba hatotuangamiza, kwa hiyo tufanye makosa kwa kiwango chochote tunachokitaka, Mungu atatutizama tu hivi hivi, atatuacha, kwa sababu tayari alishamkubalia mtume wake kwamba hatotuangamiza, atatupa muda mpaka siku ya Kiyama. Jawabu ni kwamba hapana. Mungu ana utaratibu wake wa namna ya kutukumbusha kwamba nyinyi mmeumbiwa kufanya makosa, lakini kwa makosa haya mlipofikia hatua hii mmezidi mno. Atatukumbusha, anao utaratibu. Kutuadhibu hatuadhibu, kwa sababu alishamkubalia mtume wake kwamba anatupa muda mpaka siku ya Kiyama, lakini ana utaratibu wa kutukumbusha. Unajua anatukumbusha vipi Mwenyezi Mungu tunapochupa mipaka kupitiliza kiasi? Anatukumbusha hivi. Iko hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati bado yuko hai, historia inaonesha Mtume alijaliwa kupata watoto 7 pamoja na wake wengi aliokuwa nao, lakini Mtume alikuwa na watoto 7 na watoto wa kiume walikuwa 3. Miongoni mwa hawa watoto wa kiume kuna mwanaye mmoja alikuwa anaitwa Ibrahim. Siku alipofariki Ibrahim, kwa sababu Ibrahimu mwanaye wa Mtume swalla salam alifariki wakati Mtume mwenyewe bado yuko hai, na watoto kama sikosei, watoto wake wote wa kiume walifariki Mtume swalla salam akiwa bado yuko hai. Sasa siku alipofariki mtoto wa Mtume swalla salam ambaye anaitwa Ibrahim, jua lilipatwa. Baada ya kupatwa jua, watu mtaani wakaanza kuongea, jua limepatwa kwa sababu amekufa mtoto wa Muhammad. Maneno ya aina hii yalipomfikia Mtume swalla salama kwamba watu wanaongea huko mtaani kwamba jua leo limepatwa kwa sababu mwanao wewe Muhammad amekufa, Mtume akawaita watu akawaambia hivi, jamani, inna shamsa wal qamara, hakika jua na mwezi, ayatani min ayati llah, jua na mwezi ni ishara mbili miongoni mwa ishara za Mwenyezi Mungu nyingi. La yankasifani limauti ahadin, jua na mwezi havipatwi kwa sababu ya kifo cha mtu yeyote. Jua na mwezi havipatwi kwa sababu kuna fulani kafa, bali ni ishara mbili miongoni mwa ishara nyingi alizonazo Mwenyezi Mungu. Ishara maanake ni nini? Ishara ni kitu ambacho kinaonesha uwepo wa Mwenyezi Mungu, uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ana uwezo kufanya chochote wakati wote. Kwa hiyo jua na mwezi Mwenyezi Mungu ameviweka hivi viwili, kwanza ni ishara, pili, ishara ya pili kule kupatwa. Kule kupatwa ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ana uwezo kubadilisha mchana pakawa usiku, usiku pakawa mchana. Sasa Mtume wa salama katika hadithi hii, katika riwaya nyingine inasema kwamba baada ya kusema hivi, kuambia watu jamani, jua halipatwi kwa sababu ya mauti ya mtu, maana yake anasema jua halijapatwa kwa sababu mwanangu kafa, bali hii ni kuonesha uwepo wa Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume swalla salama mbele pale kwenye ile hadithi akasema hivi, yukhawifu Allahu biha ibadahu, Mungu ameletwa kupatwa, ameleta utaratibu wa kupatwa jua na mwezi ili kuwaogopesha waja wake. Kwa hiyo jua na mwezi kikipatwa kimoja, kwa mujibu wa hadithi hii, Mungu anafanya hivyo ili kuwaogopesha waja wake. Anawaogopesha wamefanya nini? Mungu anaogopesha waja wake kwani wamefanya nini? Mpenzi mtizamaji, bila shaka utakubaliana na mimi kwamba hata wewe ukiwa kama ni bosi uko katika ofisi fulani una wafanyakazi wako, au kama wewe ni mzazi una watoto, wanapofanya makosa, kuna makosa mtoto anaweza akafanya ukaona kosa hili anastahiki adhabu, lakini badala ya kumwadhibu ukasema nitamkaripia, nitamkemea, ukamkaripia. Kwa hiyo kule kumkaripia ni sehemu, kwa maana kumechukua nafasi ya adhabu. Kwa hiyo kadhalika Mwenyezi Mungu tunapofanya makosa anatutizama, lakini makosa yale tunapofanya mpaka yakapindukia, Mungu hatuadhibu kwa sababu tayari alishamkubalia mtume wake kwamba hatutuadhibu, anatupa muda mpaka siku ya Kiyama, lakini kutukumbusha atatukumbusha. Maana yake jua na mwezi linapopatwa Pale Mwenyezi Mungu anatukaripia, yani tumeshafanya makosa sasa tumechupa, tunamzidi hadi ibilisi mwenyewe. Mungu sasa anatukaripia ili turudi kwenye mstari kwamba jamani, sasa kama ni taa sasa imewaka taa nyekundu, haya makosa sasa mmezidisha. Sasa hebu angalia taa hii Mwenyezi Mungu anapotuwashia kutukumbusha kwamba makosa tuliyofanya yamezidi, turudi kwenye mstari. Jua na mwezi vimepatwa. Lengo la hadithi hii Mtume anasema amefanya hivyo ili kutukumbusha kwamba makosa tulionayo yamezidi, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Na katika hadithi nyingine Mtume swalla salam anasema hivi, mkiona jua na mwezi vimepatwa, mnachotakiwa kufanya ni mambo mawili. Kwanza, swalini kwa wingi. Pili, muombeni sana Mwenyezi Mungu, ombeni, kithirisheni dua kwa wingi mpaka Mwenyezi Mungu aachanishe kati ya jua na mwezi. Lakini hebu tuangalie, tunafanya hivi pindi jua linapopatwa au mwezi unapopatwa? Tunafanya hivi? Nikupe kisa kimoja. Utakumbuka kuna miaka kadhaa huko nyuma Mbeya pale jua lilipatwa. Unajua kilichofanyika ni nini? Baada ya watabiri wa hali ya hewa kutabiri kwamba siku fulani, tarehe fulani, jua litapatwa katika mji wa Mbeya au mkoa wa Mbeya, waandishi wa habari, watu walitoka maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, wakaenda pale Mbeya. Wengine wakaenda pale na kamera zao, wanasubiri kuona jua linapatweje. Yaani mchana kweupe afu kunageuka kunakuwa kiza. Watu wameenda pale, wametumia mabasi, wengine ndege na makamera yao, wameenda pale wanasubiri kuona jua linavyopatwa. Walipofika pale, wakawa sasa wanapoona ile hali wanapiga picha, kisha wanarusha huko duniani ili watu waone. Wanajipiga picha, wanaangalia, wanatabasamu, wanacheka, alafu wanasema angalieni jua linavyopatwa. Alafu baadaye waandishi wa habari wanawafuata wafanyabiashara wa mji ule, wanafuatwa mmantilie, wanaulizwa mnasemaje kuhusiana na kupatwa kwa jua? Wafanyabiashara wanasema kwa kweli tunashukuru Mungu, jua limepatwa, watu wamekuja wengi, tumefanya biashara sana. Kwa hiyo mnasemaje? Kwa kweli tunaomba Mungu lipatwe tena ili tufanye biashara tena. Hebu angalia, yaani Mungu anasema ameleta kupatwa jua na mwezi kwa sababu tumefanya makosa kupita kiasi. Amefanya hivyo ili kutukumbusha turudi nyuma, turudi kwake, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa makosa tuliyofanya, asituadhibu. Sisi tunasema alete tena kupatwa ili tufanye biashara sana. Alafu na Muislamu yupo kwenye kundi hilo hilo. Ndugu zangu, tunakwenda wapi kama si kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa makosa tunayofanya, pengine sisi tungekuwa hatupo, hatupo kabisa. Ndugu zangu, majanga haya tunayoyapata yana tafsiri yake ni kwamba tumefanya makosa kupita kiasi. Leo ukame katika ardhi hauishi, mafuriko hayaishi, jua kupatwa, mwezi kupatwa, kila mara kunatokea matetemeko ya ardhi, majanga chungu mzima. Unafahamu tafsiri yake ni nini? Hizo zote tafsiri yake tumefanya makosa kupita kiasi, na Mwenyezi Mungu anatukemea, anatukaripia. Kama wewe ulivyomkaripia mwanao alifanya kosa, ukaona badala ya kumwadhibu ngoja nimpe muda, badala yake nimkaripie. Mungu anatukaripia, anatukemea kwamba huko mnakokwenda mmechupa mipaka, rudini. Sisi badala ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu tumuombe msamaha, badala yake tunashangilia na kupiga picha na kuwarushia watu na kumwomba Mungu alete tena tufanye biashara. Kufanya hivi tunajiingiza kwenye majanga ambayo Mungu atakapoamua kufanya jambo lake analotaka hakuna wa kumuuliza. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapoona majanga haya turudi kwake kwa kuomba dua ili atuondoshee majanga haya. Lakini si dua tu, kuangalia wapi tumeteleza. Wale wanaodhulumu watu waache kudhulumu, wale mafisadi waache kufanya ufisadi, wale wafanya maasi waache kufanya maasi, ili iwe sababu ya kusamehewa na kuondoshewa majanga haya. Tunazalisha, tunalima kwa gharama kubwa, tunachovuna kidogo. Kwa sababu gani? Ukame Mungu ameleta ni kwa sababu tumekithirisha maovu, na Mungu anatukumbusha kwa namna hiyo kwamba amekasirika. Siwaadhibu kwa sababu mtume wenu alishaniomba nisiwaadhibu, niwape muda. Lakini kama Utaratibu ule Mwenyezi Mungu angeendelea nao, pengine tayari vizazi vitatu vinne tusingekuwepo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.